Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kwa kushukuru kwa kutukaribisha mkoa wa Lindi, lakini mimi leo nakuwa nikiwa na bosi wangu hapa, mimi nitasema tu machache yale ili kuweza kutoa nafasi. Kwanza kabisa mimi niweze kukumbusha tu, nimepata nafasi hii na imekuwa nafasi nzuri. Mnajua swala moja tu ambalo vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo mnakutana na mnafanya kazi ni kulinda amani na kulinda nchi iwe salama. Kwa hiyo mimi naomba tu nisisitize ushirikiano wenu kama jinsi mlivyokaa hapa katika kazi zote za ulinzi na usalama katika mkoa wa Lindi. Muweze kufanya kazi kwa pamoja na kwa upendo, lakini kikubwa pia niweze kukumbusha swala la rushwa. Tufanye kazi kwa uadilifu. Askari yoyote, afisa yoyote, vyombo vya ulinzi na usalama, ili kuweza kuweka amani na nchi iendelee vizuri ni kuepuka rushwa. Kama sisi tukiwa wapokeaji rushwa, ina maana kwamba hata wananchi wengine hawatakuwa na imani na sisi. Kwa hiyo mimi ninaomba sana sana maadili ya askari kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Wote ambapo tuko hapa tufanye kazi kwa ushirikiano, tukihakikisha kwamba nchi yetu tunaendeleza kuwa salama kwa upendo na kukataa rushwa kwa nguvu zote ili kuijenga nchi yetu. Naaminika, ninaomba sana sana kwamba tuweze kushirikiana na kuiweka nchi yetu kuendelea kuwa salama. Tunajivunia na amani tuliyokuwa nayo, tuendelee kuilinda. Awi! Awa! Awi! Mheshimiwa, mimi naomba kwa sababu nimesema haya machache, lakini wewe utakuwa na mengi. Leo ni uwanja wako. Karibu sana. Asante.
Kwa hivyo kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa mnazofanya za ulinzi na usalama, kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Mnafanya kazi nzuri kwa ujumla wake. Naomba tujipongeze kwa hilo. Polisi mnafanya wajibu wenu vizuri, magereza mnatimiza wajibu wenu vizuri, uhamiaji mnatimiza wajibu wenu. Ndio maana nchi yetu iko salama. Tungelegalega tungeona matukio hasi mengi kwa nchi yetu. Kwa lazima tupongeze vyombo vyetu kwa kufanya kazi zenu kwa weledi. Na hayo ndio matarajio ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia na chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Ahadi kilichochukua kwa umma wa Tanzania walikuwa naomba uongozi wa nchi hii 2020 ilikuwa ni kuhakikisha utulivu na usalama wa nchi unaendelea kusimamiwa na kuimarishwa zaidi, ili wananchi wawe huru kufanya kazi zao popote, mradi ziwe ni kazi za halali zinazoweza kuwapa riziki zao. Kwa hiyo hilo lazima nilete salamu za rais kwenu na matumaini ya rais kwamba hiyo hali iendelee. Lakini niseme pia katika muda huu wa mwaka mmoja na miezi kadhaa ambayo Rais Samia ameingia madarakani, wote mnafahamu aliingia madarakani Machi mwaka jana kufuatia kifo cha rais wa awamu ya tano Mheshimiwa mpendwa wetu John Pombe Joseph Magufuli. Lakini tangu alivyoingia kuna mambo mengi kayafanya. Watu wanaojaribu kufanya comparison za mwaka mmoja na mambo aliyofanya, na sisi ambao tumekuwa kwenye serikali zaidi ya miaka 30 iliyopita, unaweza ukaona kwamba kuna dhamira njema kwa wananchi wa Tanzania, na hususan kwenu ambao ni watumishi wa sekta iliyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mmeshuhudia katika kipindi hiki cha mwaka mmoja maofisa, askari, wakaguzi kuhudhuria mafunzo yaliyowapandisha vyeo ambavyo vilisimama kwa muda mrefu. Hili lazima tumpongeze rais kwa kujali, na kawaida vyeo vinavyopanda bila shaka na mshahara unafanya nini? Panda. Kwa hiyo hili amelifanya rais ndani ya mwaka mmoja, na wote mnafahamu tulikaa muda mrefu bila kupanda vyeo kwa miaka mingapi? Mnajua. Lakini mwaka huu mmemsikia ameongeza mishahara ya watumishi kwa kiwango ambacho kwa kumbukumbu zangu za utumishi wa umma hakijawahi kutokea, 23% ya nyongeza ya mshahara. Hili nalo ni mapinduzi kwenye maamuzi ya kufanywa na rais ndani ya mwaka wake mmoja. Tunajua tunataka maendeleo, lakini pia uwezi hao wanaokuletea maendeleo ukawatazama tu wameshika tama, na wanataka chochote cha mfukoni kifanye nini? Kiongezeke. Kwa hiyo ninyi pia ni baadhi ya watu ambao mtanufaika na ongezeko hili. Lakini mafunzo ambayo yakufanyika muda mrefu yameendeshwa mafunzo ambayo mengine yamepelekea kupandisha watu vyeo, Lakini zaidi ya hapo, amefanya mafunzo ya ajira mpya za kada zote zilizo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kuna polisi zaidi ya 4,000 wanakamilisha mafunzo yao, tuna uhamiaji zaidi ya 800 wanamaliza mafunzo yao, kuna prisons na wao upande wa magereza. Fire pia tumeajiri. Nadhani fire pia wako kwenye mafunzo Si wengi lakini wapo. Hii yote ni dhamira njema kuwapunguzia mzigo wale wapiganaji wetu wachache waliokuwa maofisini. Na kwa kweli kama hatukuajiri miaka 5 hivi, lazima mtakuwa mmepungua. Wapo wanaostaafu kwa mujibu wa sheria, wapo wanaotulazimisha tuwastaafishe kwa makosa. Maana ukifanya makosa hatua zinachukuliwa, mtu anaondoka kazini. Lakini wapo wanaochagua kuacha kazi wenyewe, wapo wanaofariki kwa bahati mbaya sana. Yote hii ni gap, ni upungufu ambao ulitakiwa uwe ujazwe. Sasa ndani ya mwaka mmoja Mheshimiwa Rais ameidhinisha ajira za wenzetu kuziba nafasi ambazo zimekuwa wazi, lakini pia na kupunguza pengo ambalo limekuwepo. Ajira mpya nimeitaja hiyo, na kuna dalili kwamba tutaendelea kuwa tunaajiri hasa kuziba mapengo. Mwaka ujao nadhani upande wa jeshi la polisi tutaajiri watu nadhani kama 3,000 hivi. Lakini hivyo itaendelea pia upande wa magereza, itaendelea pia immigration kidogo kujaza nafasi. Yote hii ni kuboresha utendaji wenu wa kazi. Kama mmefuatilia vizuri, japo watu wako field wafuatilie hotuba ya waziri wa mambo ya ndani hizo tunazomalizia huko bungeni, kuna ongezeko kubwa sana la bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani, na sehemu kubwa ya ongezeko hili inakwenda kuwagusa askari, maofisa na pamoja na wakaguzi. Wote mnafahamu kwa upande wa jeshi la polisi na majeshi mengine, mlikuwa mnaenda mafunzo, kipato chenu kile kilikatwa kidogo, si ndio? Ili kugharamia nini? Mafunzo yenu. Rais amesema hili haliwezekani. Kumfundisha mtu ni wajibu wa mwajiri. Ametoa fedha mahususi kugharamia mafunzo yenu na kwamba askari yote hatakatwa tena fedha yake ya mafunzo. Jambo jema baya? Haya yote ameyafanya kwa upendo alionao.
Pasha, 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 panda.
Kwa yote haya yaliyofanywa na bajeti ongezeko lake hili, tumezungumza eneo moja tu la kuboresha mapato yenu mnapokwenda kwenye mafunzo, lakini yapo mengine ya kuboresha mazingira yenu ya kazi, kwa mfano majengo. Ninalipongeza sana jeshi la magereza kwa kazi kubwa wanayofanya kwa kutumia nguvu za ndani kuboresha mazingira yenu na makazi ya wafungwa, lakini na makazi ya askari upande wa jela. Hongereni sana. Regional Prisons Officer, pokea pongezi za wizara na pongezi za waziri wa mambo ya ndani ya nchi pia na serikali kwa ujumla. Kazi mnayofanya ni nzuri sana. Nimeona, sijafika Liwale, lakini zile picha nionyesha gereza la Liwale kabla na gereza la Liwale baada ya ukarabati. Kazi mliyofanya ni nzuri, hongera sana mzee. Ningekuwa na mamlaka ningesema hivyo, unastaafu lini uongezewe mitano kabisa. Lakini haya mamlaka ndio mwingine. Lakini tunasema mnapoongeza ubunifu namna hii ni jambo jema, kwa sababu yale mazingira ya kazi mnakaa ninyi, madhila yale mnayaona ninyi kuliko mtu mwingine yeyote. Waziri anakuja mara moja tu naondoka. Commissioner General wa Prison anakuja mara moja anaona, aondoka zake. Ninyi ndio mko kule. Kwa hiyo hizi kuziaddress hizi changamoto zenu mkazifanyia kazi mkarekebisha yale mazingira ni jambo la kutia moyo sana, na naomba upande wa magereza endeleeni. Kwa hiyo katika hayo Lindi hatutawasahau. Rasi amesema hapa si muwe kwenye ramani. Mbona mko kwenye ramani tayari? Lindi ya miaka 5 iliyopita jamani, sio Lindi niliyoiona leo. Maendeleo ni makubwa. Nimeona barabara za lami zinazunguka ziwa, sio bahari huko. Nimeona hata jengo la uhamiaji la ghorofa ngapi lipo katikati ya Lindi yenu. Kwa hiyo Lindi imebadilika sana. Nimeona guest houses vinavutia. Huu ukumbi miaka 10 iliyopita ulikuwepo. Sijui ni wa nani huyu mdau huyu. Kwa hiyo kuna mambo Lindi yanaendelea na kwenye ramani mpo. Hauwezi ukawa mkoa mama alafu ukasema umefutwa kwenye ramani, mpo tu. Tatizo ni attitude na mindset. Madam Sija ameongelea uadilifu. Na mimi hilo nalisisitiza sana. Uadilifu si tu kupokea au kutopokea rushwa, lakini hata maneno, lugha, majibu kwa wateja yanaashiria nini? Tuwaombe sana, kuweni waadilifu kwa ujumla wake neno uadilifu.